Tumekuwaje vipi yani?
Yaani imekuwaje na Masha mpaka balozi mmoja?
Wapenzi.
Kwa sababu yeye katuchagua sisi kwa sababu sisi ni familia.
Sema ukweli. Sema ukweli. Ah, lakini pia sema ukweli. Sema ukweli kwa uwaga tunadabuaga kidogo. Sema ukweli Juma.
Kwa sababu kuwasema watu.
Shida iko wapi? Ah ah. Hapana, yani yule kauliza mimi na yeye tukoje, unakuwa umjibu vizuri. Kwa muda mwingine
Yaani wapenzi au
Yaani tuna ushirikiano wenu
mimi sijui. Hivyo hivyo.
ushirikiano?
Eh.
Sisi ushirikiano wetu sisi tunajua. Sisi waongeaji wazuri sana, ni wazuri katika masuala haya ya biashara, promo na vitu kama hivyo. Ukifanya na sisi basi wateja umepata. Huwezi kukosa wateja.
Kabisa. Kabisa. Kwanza tuna nyota.
Huwezi kukosa wateja. Kaniangusha tu partner wangu hapa mkono kidogo.
Hauko sawa. Juma, mimi
Unaenda kuongea mimi.
Kadondoka na boda boda.
nataka kufahamu jambo moja Juma.
Ah, interview ishe, interview ishe. Anaenda kuharibu interview.
Juma, jambo moja tu.
Sawa sema.
Hatujakuona ukifanya kazi na Gigi.
Nani?
Gigi. Hatujaona ushirikiano wako na Gigi mkifanya kazi pamoja na nini.
Sasa Gigi ana kazi gani?
Ndio tuambie.
Kazi ipi? Gigi akifungua biashara akinihitaji nitafanya naye kwa sababu Gigi rafiki yangu, swaiba yangu.
Si unaona ukifanya na Masha ushirikiano wako hivi? Ushirikiano wako na Masha.
Hatujapata. Akitokea tajiri akituhitaji mimi na Gigi ndugu yangu, show utaifurahia.
Lakini sio mara ya kwanza, sema hujawahi kuongea na Mshauri, tunafanya kazi mara kibao.
Sawa, juzi tumeona
Mara kibao na Gigi?
Mimi na wewe tunafanya kazi mara kibao.
Mara kibao yeye, alafu mimi na Masha.
Juma, juzi tumeona sakata yako na Wema. Ulimposti Wema lakini Wema hakupenda. Baadaye akarudia.
Wema hakupenda nini asichokipenda wewe dunia hii yote yale yale ya zamani. Ni kweli nilichokiandika, Whozu alikuwa na mwanamke mwingine maeneo ya Bahari Beach, na walikuwa na ugomvi baina ya Wema na Whozu.
Mchaga tulia bwana.
Hilo liko wazi. Wamekuja wamepatanishwa na Fred Vunja Bei. Maisha yanaendelea kwenye mapenzi, zinagombana ndoa bwana, itakuwa wao mapenzi. Hatujui wanaoana lini.
Mikono inavunjika.
Sasa kwa kawaida tu.
Lakini ndoa iko njiani. Ndoa ya Whozu na Wema.
Nitamuuliza Mama Wema.
Juma, hujui habari za Wema kweli?
Nitamuuliza Mama Wema.
Kwa nini?
Kwa sababu mama ndio muamuzi wa kila kitu.
Wewe unaonaje Juma?
Barua inaenda wapi?
Eh?
Kwa mama, si ndio? Kwa hiyo mama akisema yes, mimi team mama Wema Sepetu. Kwa hiyo akisema yes, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe hauko upande wa Whozu. Hauko upande wa Whozu.
Wewe Whozu mfavagizi bwana. Whozu kamharibia usichana wake Wema.
Ah, mwache kaka.
Anamharibia. Kwa sababu angekuwa muoaji uwezo anao, kwa nini asioe mpaka leo hii?
Juma, acha kumkandia rafiki yangu, hana hayo mambo.
Huoni kama unapomponda Whozu utamkera Wema kwa sababu Wema hapendi Chibaba aguswe kabisa.
Mimi acha nimkere Wema kwa sababu Wema saiba yangu kitambo.
Na ndio maana ukienda kwa wewe, huyu akienda kwa Wema afungulii mlango.
Mimi Wema saiba yangu kitambo. Mimi kama ana akili timamu, mimi namtengenezea pepo iliyo njema kwa sababu anazini yeye mtoto wa Kiislamu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo anatakiwa afurahie maneno yangu ninayoongea, sio kuyachukia. Anatakiwa yeye sasa agongee msumari kwa Whozu. Bwana Whozu, umesikia maneno ya Lokole? Hebu fanya jambo.
Kabisa.
Kinashindikana kitu gani? Kwa hiyo nyie mnahalalisha zinaa kuliko uhalali Mwenyezi Mungu alichokitaka.
Haiwezekani.
Hapana.
Mimi muwe upande wangu.
Sawa Juma, leo bwana mtandao umechafuka. Umeona bibie Zu yuko na Bigi pale.
Zuchu.
Wanaogelea ogelea pale.
Ndio.
Hebu tuambie, umefika pale nyumbani kwa Bigi au hujafika?
Juzi nilikuwa pale. Kila Jumapili mimi nakuaga pale. Kila Jumapili nakuaga pale kwa sababu ya chakula cha family. Kila Jumapili.
Kwa leo hujaenda?
Leo sijaenda. Leo si Ijumaa.
Tuambie imekuwaje leo wameamua ku najua wanaogeleaga wote.
Kwa sababu wamefanya sana kazi na tunafahamu kwamba labda kwa sababu wiki hii kidogo ratiba zao zipo wazi na wameamua kuchukua nafasi hiyo kucheza na watoto. Tumeona pale kaja Tom Kaka na watoto wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo ni kitu ni taratibu za kifamilia tu, ni kuamua maamuzi ukiwa na hela muda wote, sio mpaka weekend.
Sawa, katika hilo una swali Ali? Sawa, katika hilo nataka nisikie take yako ni ipi. Hapa katikati tulisikia kwamba inaonekana kuna shida ipo kati ya Zuchu na Diamond. Wambea wakasema inaonekana kuna mahusiano ya siri yanaendelea kati ya Tanasha na Simba. Wanasema sijui Simba akampangia Tanasha somewhere nini. Kwa hiyo ugomvi ambao upo Tanasha anahusishwa hapo. Wewe ni mwanafamilia pengine unalijua hili. Likoje?
Tanasha ni binti ambaye tuseme ni mama ambaye amesha move on. Yule mwanamke ambaye unajua katika wanawake ambao wamesha move on, yule ndo namba, yani naweza kusema yule ka move on. Yani yule imebaki familia kwa sababu washa nini? Washa share damu, si ndio? Washapata mtoto wote, kwao ni familia. Na hii nawaambia kwa sababu sio kwa sababu naongea kwa sababu nampenda sana Zuchu ama vipi, no. Zuchu mpaka sasa hivi barua ishaenda Zanzibar kwa kina Bi Hadija Zanzibar kwa baba yake na Zuchu. Watu washapeleka barua, kwa hiyo wanasubiria majibu. Muda na wakati wowote lolote linaweza katokea. Mkilala mkiamka mkiona bwana yule kaweka jambia hapa, msishangae.
Mbona wanasema kama vile
Tegemea uchawi huo.
Khadija Kopa kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Yaani
Hataki kusikia chochote kama kamsusa mtoto kwa Diamond.
Narudi naweza kasimama upande wa Bi Hadija, labda maneno yake ya juzi.
Ni kweli kwanza.
Kwamba nini?
Kama amemsusa mtoto kwa Diamond.
Hajamsusa. Kwa nini amsuse? Maneno yake amezaa matunda na ndio maana barua imeenda.
Hataki kusikia chochote.
Kwani toka amesema Bi Hadija leo ina muda gani? Mpaka leo hii.
Kwa yale maneno yamesababisha
Maneno yale yamezaa matunda.
Na kumbe ni kweli.
Ni kweli.
Juma.
Kwa sababu mama alalishi zinaa. Ndio maana anapinga, kila mkimuuliza anasema mimi hapana sifahamu. Kwa hiyo barua imeenda sasa hivi, nendeni mkamhoji Bi Hadija, atawapeni jibu lilo sahihi.
Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa
Subirini tu asubuhi. Si unajua bwana yule ndoa zake za usiku.
Lakini
Lakini pia Juma, tunapewa taarifa kwamba baby mama wa Diamond Platinumz yuko hapa mjini kwa miezi kadhaa.
Na anaishi hapa. Sio miezi, anaishi hapa.
Tanasha.
Anaishi hapa na mtoto anasoma hapa.
Hiyo lifestyle iko vipi sasa na Bigi pale?
Usiulize Tanasha, ulize mbona kwa Zari imekuwa hivyo kawaida.
Kwa Bigi sasa mtu tofauti yuko Tanzania hapa naye kwake ni Kenya.
Na Diamond akitoka kwa mwanamke basi inabaki kuwa hatoki kwa ugomvi, inabaki kuwa marafiki. Labda mwanamke mwenyewe alete changamoto na uswahili, lakini kwa wanawake zake wote, wazazi wenzie wote, akitoka anawageuza kuwa marafiki, anawapa uhuru wa kufika nyumbani kwake masaa 24, hakuna uswahili wowote na maisha yanaendelea.
Lakini pia inatajwa kwamba siku ya party ya D-Voice pale nyumbani kwa Diamond Platinumz, Zuchu hakukaa kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
Zuchu hakuwepo.
Alikuja akaondoka. Na kwa sababu Tanasha alikuwa pale.
No. Sio kweli. Tanasha hawezi kumzuia Zuchu we.
Alikuwepo. Kumzuia ila Zuchu mwenyewe alijisikia vibaya wivu ulimjaa
Yaani wivu ulimjaa.
Hapana, hapana, hapana.
akaondoka.
Ingekuwa hivyo basi wa ma video vixen sivyo vitu gani vitu gani wasingekuwa wanaingia kwenye mapati ya Diamond kama kweli ana power ya kumzuia Tanasha, eh?
Lakini yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani. Yule baby mama wake alikuwa anaingia mpaka ndani anajiachia kama nyumba yake.
Yule ni sasa Tanasha mwisho wake ni sebreni, sio chumbani.
Lakini na pia wanasema Zuchu kukosa mtoto na Diamond inamnyima nguvu kwa baby mama wa Diamond Platinumz.
Hapana, Diamond ana watoto wangapi? Muda bado tu. Utafika na yeye muda ukifika na unajua wale Wazanzibari wenzetu wana mila zao, hawawezi kupata mtoto nje ya ndoa. Subirini, akishaolewa mtamuona na mtoto wake atapata, na yeye ana kiu ya kupata mtoto, lakini anajikinga kwanza mpaka aolewe. Zuchu anaolewa mwaka huu unaoanza kesho. Wekeni maneno yangu.
Unafikiri inawezekana Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story?
Zuchu ndio mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye anajiamini kuliko wanawake wote. Nyie msimshazoea wanawake zenu wanaenda Uturuki, wanaenda India, wanaenda Nigeria kutengeneza mashepu. Yule anaolewa. Mtake msitaki. Ehe.
Nasema inawezekana unavyoona wewe Zuchu na Tanasha kukaa pamoja kupiga story nini, maana inasemekana kuna beef kati yao.
Hakuna bifu. Kama kaweza kukaa na Zari, hakuna mwanamke mtata kama Zari kwenye dunia hii. Yaani wanawake wanasibu wote. Zari mtata tena mtata mpaka mtata tena, lakini kama kaweza kukaa na Zari, Tanasha ni mwanamke mpole sana. Tena sana. Na msishangae mkaona labda watafanya hata wimbo. Msishangae. Yote kutafuta hela, vijana wale wanatafuta ugali.
Juma
Wengi.
Kwa hiyo biashara hii ndio maana ikaitwa biashara, ndugu yangu. Lazima ufanye biashara upate nini?
Maokoto.
Upate maokoto.
Sawa, mimi nina swali moja kwa Kitasa, hongera sana. Lakini ningependa kujua kitu kimoja, kwenye wimbo wa Diamond, wa Harmonize Inama, akiwa na Diamond
Yupo.
Imeisha.
alisema Doni Masha Kitasa kwenye Bunyero kipindi hicho.
Ndio hatimaye leo mmemwona live huyu hapa.
Ningependa kujua sasa ukaribu wako na Simba ulikuwaje mpaka akakutaja, na pengine wakati huo ulikuwa unafanya biashara, yani hivyo, yani ilikuwaje kwenye ngoma ile ukatajwa Doni Masha Kitasa kwenye Bunyero? Huyu ndio Kitasa mwenyewe sasa.
Huyu ndio Kitasa mwenyewe sasa aliimbwa.
Mimi mwenyewe tu mtoto wake.
Mimi Nasibu
Sogea hapo.
Karibu mic.
na Sibu ni familia.
Sauti itoke.
Yaani sisi ni familia, yani familia kabisa. Yani kwa hiyo siwezi, yani ni kakaangu sana. Yaani Mama Bi Sandra kama alivyomzaa Nasibu, alivyomzaa Esma, tuseme kanizaa na mimi. Kwa hiyo sisi ni familia kabisa. Kwa hiyo kutajwa unaweza ukatajwa lakini ukawa kuna vitu havipo. Ile ni nyimbo na sisi ni familia.
Kabisa.
Ile ni familia yangu. Yani sidhani kama ninajibu kubwa sana. Biashara nafanya toka zamani, mimi biashara zangu ni nywele. Hiyo ni biashara yangu ya miaka mingi sana. Toka nanitaja biashara yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni familia tu ile.
Okay. Na Juma na Masha hawa ni mabalozi.
Wa muda wote au leo tu umewachukua kuja kufanya
Sisi ni machawa wa Kitasa.
Sisi hapa tuko machawa.
Balozi.
Ukiacha ubalozi pia yani ni machawa.
Sisi ni machawa wake.
Maanake hapa mimi nikitoa simu yangu nikikuonesha miamala ya Kitasa kuanzia umeme nyumbani hadi kodi pia.
Mama la Kitasa utachoka. Hatujachukua senti 5 kutoka kwa Kitasa.
Hatujataka 1000.
Ni mapenzi kwa sababu tunaokota.
Mapenzi tuko hapa.
Tangia Januari tunaokota.
Na hivyo mwenzangu tutengenezee mazingira mazuri Januari.
Januari inakuja ndugu yangu.
Maana hiyo Januari ndio muda wa ving'asi ambao hata mtu kama hataki bwana au hataki demu basi atatafuta muda huo, sababu Januari ni ngumu mpaka mwezi wa 6 mapenzi yatakuwa mazuri dada.
Waandishi msitu. Oh. Situharibie jamani. Kodi za nyumba zinakuja.
Kodi za nyumba zinakuja ndugu yangu, tajiri kama huyu. Nikupepea unasikia joto sana.
Haya, swali jingine.
Swali jingine jamani.